Online TV.
Kwa jina naitwa Amina Maona, ni meneja wa huduma za kibenki kupitia simu ya mkononi. Leo tumecheza draw ya kota ya kampeni yetu ya Sim Banking Kimpango Wako. Kwanza kabisa tungependa kuwashukuru wateja wetu wote ambao wanatumia Sim Banking kwa sababu wamekuwa miongoni mwa kampeni yetu ya Sim Banking. Lakini kingine ningependa kuwashukuru kwa sababu kumekuwa na mwitikio mkubwa kwa wateja wetu ambapo sasa tumeona miamala mingi inafanyika kupitia Sim Banking na matumizi yameongezeka ya Sim Banking. Katika hizi draw leo tumecheza draw ambayo ya miezi mitatu ambapo tumetoa zawadi za kota za miezi mitatu ambapo washindi wetu watano wanaenda Serengeti, lakini pia hawa ni wale wateja ambao wamefanya miamala yote kupitia Sim Banking. Lakini pia draw nyingine ya pili tumecheza ni wale wateja ambao wanafanya miamala kupitia kwa wakala, ambapo mteja anatoa kuanzia kiasi cha shilingi 10,000 na kuendelea kupitia kwa wakala, ambao hawa nao walikuwa washindi 11. Mshindi wa kwanza ameshinda friji la double door, nikimaanisha milango miwili, lakini pia wengine 10 wameshinda Smart TV inchi 65. Kwa kampeni hii tunategemea iende mpaka mwezi Disemba, na kila mwezi, kila kota na mwisho wa mwaka tunategemea washindi wetu wote ambao watakuwa wamefanya vizuri mwaka mzima, basi tuwapeleke Ulaya kwenda kutembelea nchi tofauti kwa siku 7, na katika hizo siku pia atapewa kiasi cha shilingi milioni 1 kama pesa ambayo atakuwa ya kujikimu wakati yupo Ulaya. Lakini pia safari hii itakuwa covered na insurance, nikimaanisha bima. Ukiachana na hiyo safari ya mwisho kabisa, sasa hivi bado tunaendelea na this campaign yetu ambapo tunaendelea kutoa zawadi kila wiki. Na zawadi za kila wiki tunatoa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni wale wateja wetu wote wanaofanya miamala kupitia Sim Banking, ambapo kila wiki tutakuwa tunacheza draw na tutaendelea kucheza draw kwa sababu tumeshacheza wiki za nyuma, almost ni wiki 16, ambapo tutakuwa na washindi 50, na katika hao washindi 50 kila mmoja atajishindia pesa taslimu kiasi cha shilingi 20,000. Hiyo ni draw ya kwanza. Draw ya pili, kila wiki tunacheza draw ambapo tunachagua wanafunzi 10, na hao wanafunzi 10 ni wale ambao wanatumia Sim Banking kufanya miamala, na kila mwanafunzi pia anajishindia kiasi cha shilingi 20,000. Draw ya watatu ni ya wakala, ambapo wateja wale wanaofanya miamala mingi kupitia wakala, na hapa tunaenda kuchagua washindi 33 wanaofanya miamala kutoka kwa wakala kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea. Kwa ukitaka kuangalia tu kwa wiki tunapata almost washindi 93, kwa mwezi tunachagua wale washindi 100. Kwa ukitaka kuangalia tu with the list ya zawadi ambazo nimezitoa na pesa taslimu ambazo nimezungumzia, almost washindi 472. Niwasisitize tu wa Tanzania na watu wote ambao wanatumia Sim Banking, muendelee kufanya Sim Banking, zawadi ni nyingi sana za kutosha.
Mchakato huko sio hata, yani hata swala la kusema yani mchakato uko wazi. Yani yote aliyeshinda amedeserve. Ndio maana ya bahati nasibu, ndio maana draw ilikuwa inachezeshwa live kwenye screen, wote tunageuka ndio tunaona mshindi. Watu wa gaming board walikuwepo. Gaming board ni wale watu wanaosimamia masuala ya bahati nasibu. Kwa hiyo walikuwepo kwa maana hiyo kwamba walikuwa wanataka waone je, wanaopatikana ni kweli ni washindi. Sasa CRDB imekuwa na utaratibu kupitia Sim Bank, tumetoa zawadi nyingi, sio hii ya kwanza. Kwa hiyo vitu ni vimenyooka na washindi wamekuwa wakipatikana kwa njia hiyo, na kila anaye, ndio maana unaona wote wanaopigiwa simu wanakuwa wako excited kwa sababu hawakutarajia. So mchakato ulikuwa sahihi kabisa, anayefanya malipo, anayetumia sim banking ndo anayeshinda. Kwa hiyo hauwezi kusikia mtu ampigiwa simu akasema hapana, mimi sina sim banking. Ndio maana kila mtu anatueleza alikuwa na tunauliza hilo swali, unatumia sim banking kufanya nini? Anataja. So unaweza hilo tu likakuthibitishia kwamba mchakato ulikuwa ni halali na ni sahihi sana. So niwapongeze wote ambao mumeweza kuibuka washindi, lakini kupongeze wewe ambaye unaendelea kuenjoy na kutumia sim banking kwa sababu mambo ni mengi na kila mtu atafikiwa na hizi zawadi. Wale wa kila wiki, wale wa kila mwezi na wale wa kila baada ya miezi mitatu. Wote tunashinda. Watu zaidi ya leo ukiangalia kwa hiyo walikaribia watu zaidi ya 400 wamepewa zawadi kutoka kampeni hii imeanzishwa. So unaonielewa? Na bado tunaendelea. Tutakutana tena baada ya miezi mitatu na mwezi wa 12 pia kutakuwa na zawadi kubwa zaidi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.